Amon Anastase Mpanju
Katika kufikiria mipango yetu ya muda mrefu ijayo kama ambavyo nimeeleza, na dunia imeshika.
ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye namshukuru Mheshimiwa Rais ameniamini tena juzi amenipa dhamana ya kusimamia eneo la maendeleo pamoja na makundi maalum ndani ya jamii.
Sasa hivi tulikuwa tunajua kwamba population kubwa ni China, lakini tunapoelekea ni India ndio itaongoza kwa idadi ya watu wengi. So India, China, Marekani, of course, alafu Afrika, nchi ambazo zinatajwa kuwa na population kubwa Nigeria, DRC, Tanzania.
Sasa nimekuja kushiriki kwenye kongamano hili la kwanza la kitaifa
Sisi pia tuko kwenye nchi ambazo zinatarajiwa kuwa na watu wengi sana duniani.
kwa ajili ya kujadili mpango wetu wa taifa wa miaka 25 ijayo ambao umefunguliwa na Mheshimiwa Makamu Rais Dr.
Tunatarajia ikifika mwaka 2050, inakadiriwa na wataalamu wa demografia tutakuwa tunazungumzia watu bilioni 126.
Philip Isdor Mpango.
Double ya population ambayo tunayo kwa sasa.
Nimekuja kwanza kumwakilisha waziri wangu, lakini pia kushiriki ili sasa kuhakikisha pia mpango wa taifa
Hilo ndio maana kubwa sana katika swala la kufikiria maendeleo yetu. Jambo la pili, tunaona presha kubwa sana kwenye rasilimali za dunia. Nchi yetu kwa sasa ni moja ya nchi ambayo inajulikana hapa Afrika kwamba haina ile kitu inaitwa water stress, kwa maana ya changamoto ya maji,
unakuwa shirikishi, kwa sababu pia pamoja kwamba mimi ni kiongozi lakini nawakilisha kundi kubwa la Watanzania wenye ulemavu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujenga ile Tanzania jumuishi inayoshirikisha makundi yote wa Tanzania, ameendelea na
kwa sababu tunakadiria population ya Tanzania 700,000 mita za ujazo 2,000, lakini ikishakuwa chini ya mita za ujazo 1700, hiyo inamaanisha kwamba tayari tuko kwenye mgogoro wa maji.
nia yake ya kuteua Watanzania wenye ulemavu kushika nyadhifa za juu, na mimi nikiwa ni miongoni mwao.
Kwa idadi hii niliyoeleza, miaka 25 20 ijayo inamaanisha kwamba 2,000 ukigawanya kwa mbili tutakuwa tunaruhusia kila mtu anaweza kupata maji mita za ujazo 1000.
Sasa kuhusu mpango wa taifa wa miaka 25 50 ijayo, mpaka sasa kama ilivyoelezwa bayana, Watanzania zaidi ya 800,000 wameshiriki kwa namna moja au nyingine kutoa maoni yao, zaidi kwa mtandao, lakini pia kwenye makundi baadhi.
Tutakuwa tumeingia katika kundi la nchi ambazo zina mgogoro wa maji. Hiyo maana yake nini katika mipango yetu ya maendeleo? Hiyo pia jambo limejitokeza. Hali ya biashara, moja ya kigezo cha nchi kuendelea kiuchumi, mahusiano yake na nchi zingine za kibiashara, so the nature of international trade.
Lakini sasa tunaenda kwa kuanzia leo kupitia tume yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaenda sasa kwenye mijadala ya kitaifa.
Hata sasa imebadilika.
Na kwenye mijadala ya kitaifa, moja ya vitu nilivyowashauri watu wa tume kwamba kwenye makundi maalum na hususan makundi ya watu wenye ulemavu yana changamoto za mawasiliano.
Miaka 20 iliyopita Tanzania ilikuwa inauza nini na leo inauza nini, na ilikuwa inauza wapi? Haya mambo yamebadilika kabisa. 20 years ago
Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba kutakuwa na midahalo ya kitaifa ambayo italileta sasa kundi la Watanzania wenye ulemavu katika uanuai wake kuweza kutoa maoni.
tulikuwa tunauza zaidi mazao ya kilimo, pamba, kahawa, kofi kadhalika. Na kwa kweli kuna mwaka 50% ya mauzo yetu
Mpaka sasa walishiriki kwenye hatua ya kwanza kuleta maoni kupitia taasisi za watu wenye ulemavu ya jumla, lakini nikamwambia mjadala wa moja kwa moja kama huu sasa ukusanye Watanzania wenye ulemavu, viziwi, viziwi wasioona, wenye ulemavu wa viungo wasioona, viziwi wasioona na viziwi wenyewe na wenye ualbino wote, ili sasa waeleze na washiriki kuitengeneza sasa dira na mpango wa miaka 25 wa Tanzania tuitakayo.
sasa nimalizie hii kubwa sana namalizia. Tulikuwa tunauza kuna mwaka tulikuwa tunauza 50% pombe peke yake, 50% ya mauzo yetu yote. Lakini miaka 20 baadaye mazao yote ya kilimo tunauza 92%, takriban 52%. Na tunauza wapi? Tulikuwa tunauza Marekani, Ulaya, Afrika. Sasa mauzo yetu mengi yanakwenda Asia, China, India na kadhalika.
Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kama nchi tumeridhia mikataba ya kimataifa inayotambua makundi ya anuwai ndani ya jamii, ikiwemo kundi la Watanzania wenye ulemavu na makundi mengineyo, haki zao, ustawi wao na namna ya kuhakikisha wanashiriki katika hatua zote za ujenzi wa taifa letu, ikiwemo kuhakikisha maoni yao yanaingizwa.
Kwa yote haya kwa kuelekea twende yataamuliwa na yenyewe kisaikolojia. La mwisho, tunajitawalaje? So the issue of governance, hili pia ni eneo ambalo lazima tulione. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tumeandaa kongamano letu la utafiti, liko wazi sana la kitaifa kwa nchi yoyote ile, na tutajitahidi kuwafikia Watanzania popote walipo ili tupate maoni yao matamanio yao, wanataka nini kuelekea mwaka 2050 kama ambavyo
Kwa hiyo kwa kuwa tunayo hiyo mikataba ikiwemo mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu wa mwaka 2006, lakini pia sisi kama nchi tumetunga sheria zinazolenga kulitambua hilo kundi, ikiwemo makundi mengine, wanawake, vijana, wafanyabiashara ndogo ndogo, watoto, wazee. Kwa hiyo kwa sababu hii dira Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua itokane na wananchi wenyewe, hii mijadala itaenda nchi nzima na haya makundi yote yatafikiwa kupitia mijadala. Na uzuri, makundi yote mengi yako chini ya portfolio ambayo Mheshimiwa Rais ameamua nimsaidie kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Nakushukuru, asante sana Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Nadhani wale ndugu zetu wa makundi wako tayari, na jambo la kuzingatia sana katika jambo hili, swala hili, ni kile ambacho Profesa Shiki ametupa kama mwongozo ambao haupaswi kujadiliwa.
Kwa hiyo mimi sijawepo hapo kwa bahati mbaya. Nashauriana na wenzangu wataalamu wa tume kuhakikisha sasa makundi yanakusanywa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, vijijini, mijini, ili maoni yaweze kujumuishwa. Kwa sababu gani? Tunahitaji mpango wa taifa wa maendeleo ujao na dira yake iwe jumuishi, kuwe na ujumuishwaji kikamilifu na mahitaji na haki na ustawi wa makundi yote yajumuishwe, kwa sababu tunayo kauli kwamba
Kutoa watu wengi zaidi, na njia pekee ya kufanikisha hilo ni kila mmoja kutumia muda wake ipasavyo. Kwa hiyo tuna dakika 8 8 kwa makundi, na watu wa mashirika mengine ratiba. Tuna makundi hapa kutoka sekta binafsi, asasi za kiraia, BAKWATA, CCT na TEC.
kila mtu inabidi ashirikishwe, asiachwe, no one should be left behind, pasipo kujali changamoto na maumbile yake.
Baada ya pale sisi watano kuja hapa kwa ajili ya mjadala.
Na ndio maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila Mtanzania ashirikishwe.
Nichukue fursa hii kwa haraka haraka kumkaribisha mwakilishi wa sekta binafsi kutoka TPSF, Tanzania Private Sector Foundation.
Sasa unapoongelea kila mtu, inajumuisha wazee, wenye ulemavu, wafanyabiashara ndogo ndogo, watoto, wanawake na jamii kwa ujumla, vijana ambao ni zaidi ya takriban 70% wa Tanzania, na kama ilivyoelekezwa makamu wa rais.
Utakuwa na dakika 8, ukizungumza dakika 7 nitakufunga.
Kwa hiyo ukishaingiza haya maono, kwa sababu miaka 25 Haitakuwa tu ya manufaa kwa watu wazee, lakini zaidi kwa vijana na watoto. Wale ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kama ni kuwekeza kwenye rasilimali ya taifa ni kwa vijana na watoto wetu, ili waweze sasa kuitengeneza Tanzania miaka 2050 waitakayo, lakini pia waweze kushiriki sasa kwenye matendo ya kile tutakachokiamua, kwa sababu ndio tunawategemea wawe injini ya kutekeleza yote tutakayoamua, ili dira yenyewe, mpango wenyewe uweze kutekelezeka. So unaweza kaishia kuwa na dira na mpango alafu haitekelezeki. Kwa hiyo tunataka kuwahusisha wa vijana na Watanzania wote wawe sehemu ya kupelekea hiyo kutimia kwa ukamilifu, ili tuweze kufikia hatima ya kuwa na taifa lililostawi, taifa lililoendelea, taifa linalo zileta sekta zote kwa pamoja, lakini taifa lenye vipaumbele au aula zitakazoinua uchumi wa taifa letu na kuleta athari kwa maisha ya kila Mtanzania. Uzuri nchi yetu imejaliwa na rasilimali za kila aina. Kuna namna gani tunakuja na mpango wa taifa utakaolinda rasilimali za taifa, lakini kuziongezea thamani na baadhi ya rasilimali zitumike kuinua nchi yetu ijulikane duniani. Yaani hicho kitu, mfano ukiwekeza kwenye kutengeneza beti, tunazo rasilimali hapa. Kwa hiyo magari yote yatoe beti Tanzania. Itatengeneza ajira, itakuza uchumi, itaongeza kipato, lakini Watanzania watanufaika na rasilimali. Kwa hiyo tuna madini ya kila aina, tuna uranium, tuna utajiri, tuna gesi. Sasa dira yetu na mpango wetu wa miaka 25 ulenge kuzilinda, kuziongezea thamani na kuzivuna kwa maslahi ya Watanzania, ndicho tunachokitaka.
Kuna jambo limezungumzwa kwamba moja mkakati wa tume sasa ni kutumia TEHAMA katika kukusanya maoni haya. Kwa makundi ya watu wenye ulemavu, nadhani inaweza ikawa na urafiki kiasi gani kwa zoezi hili na kuhakikisha hili ambalo pengine umelizungumza hapa linafikiwa bila kuyumba kwa namna yoyote.
Cha kwanza, TEHAMA haiepukiki kwa kundi lolote, na hata ukiangalia TEHAMA sasa hivi na vifaa vinavyotengenezwa vinajumuisha. Mimi simu ninayotumia inaongea, vizio naweza kutumia. Kwa hiyo ni mkakati mzuri wa kumfikia kila Mtanzania mmoja mmoja popote aliko, lakini kwa sababu ya umahususi na changamoto za kimawasiliano kwa watu wenye ulemavu, mfano mtu ni kiziwi alafu haoni. Lakini pia tukijua kwamba Watanzania wengi, kwa sababu tumeshaamua mpango uwe shirikishi, Watanzania wengi hawawezi, hawajafikiwa, hawana ujuzi wa kuweza kutumia TEHAMA, ndio maana tunakuja na makongamano haya. Kwa hiyo makongamano haya yanakuja kusheneza, kujazilizia kwenye yale yatakayopatikana kwa njia ya teknolojia. Kwa hiyo lazima viende pamoja, kwa sababu lazima iwe shirikishi kote. Lazima Watanzania wafikiwe, kwa sababu ni dira ya kwao, sio dira ya serikali, sio mpango wa serikali, ni mpango wa Tanzania, ni mpango wa taifa. Kwa hiyo ndio maana unaona tunaenda na aina zote. Kumtandao anazidi kutoa na ya moja kwa moja kama hii inaenda nchi nzima.
Neno lako la mwisho ni lipi hasa?
Neno langu la mwisho ni kwa Watanzania, ni wasihi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake imeona umuhimu wa kushirikisha Watanzania wote. Ni waombe Watanzania kwenye makundi, wasomi, wakulima, wavuvi, wafugaji, chimba madini, makundi yote ya kijamii, tujitokeze tutoe maoni, kwa sababu tumepata fursa ya kushiriki Tanzania miaka 25 iweje. Kwa kuwa mpango wa taifa unaenda kuingizwa kwenye mikakati ya utekelezaji. Kwa hiyo tukisha uweka vizuri, mipango yoyote ya utekelezaji ambayo itakuwa na athari za moja kwa moja kwa Tanzania itatokana na hiki. Kwa hiyo kinachotengenezwa ni muhimu kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ni rai yangu Watanzania wa kada zote washiriki, ili ni la kwetu sisi sote, wa ndani na walio nje ya nchi ambao ni Watanzania wote tushiriki, ili tuwe na kitu cha pamoja tulichokiridhia pasipo kujalisha itikadi na tofauti nyingine ndani ya jamii.